Kuepuka ndoa ya mchongo, make sure kwamba yule anayekuja kwako akaonesha mapenzi kwako na akahitaji mwisho wote kama wanandoa, basi afate mambo haya, afate mbinu hizi, afate hatua hizi. Ninakuhakikisha dada yangu, mpenzi wako akifata mbinu hizi, basi hiyo ndoa sio ya mchongo, bali itakuwa ni ya kweli na atakuwa amekupenda kwa dhati. Kitu cha kwanza au hatua ya kwanza ni kutongoza. Kwenye kutongoza atatumia nguvu, atatumia ushawishi, atatumia kila mbinu ya kufanya akubadilishe moyo wako, umwamini, umpende na akubadilishe mawazo yako mpaka yaelekee kwake. Lakini cha pili ni mwanamume akikupata na amesha kutongoza, sasa amesha kupata. Akishajihakikishia kwamba amekupata, mwanamume ambaye sio mstaarabu na sio mwaminifu ataanza kuhitaji ashiriki tendo la ndoa hata kabla ya kuoana. Hajakuweka ndani, hajakutangaza kwa wazazi au hajatangaza rasmi uchumba. Sasa huyo ataanza kutengeneza mazingira na skendo ili akufunue. Sasa ukiona ni mwanaume wa vile na ukakubali akakufunua mapema, sasa hiyo ni hatari. Au yawezekana basi umejisahau mkafanya tendo la ndoa. Sasa usitegemee kwamba yale mahaba, ule upendo, vile vitu alivyokuwa anakufanyia kipindi kile anakutongoza ndio viendelee vile vile. Mwanamume akisha kufunua, basi ataanza kupunguza upendo, ataanza kupoteza thamani yako. Lakini ukiona ni mwanaume sawa, mmefunuana kabla ya kuoana, akazidi kukufanyia mambo mazuri, akazidi kukujali, kukuthamini vile vile, jua huyo sasa ndo sahihi na kweli atatangaza ndoa na wewe na atakuoa. Lakini ukiona anaanza kukwepa, kupunguza mawasiliano, anaanza kukukwepa, anaanza kutoa kauli chafu, basi jua huyo alikuwa ni kibaka tu, alitaka akufunue. Lakini hatua ya tatu ni kuapa kwamba wewe ni wake na hatoweza kukusaliti hata siku moja. Sasa inawezekana pale pale kwenye prosesi ya kutengenezea mazingira ya kukupata umeshakubaliana naye. Sasa hapa ni lazima hakikishe na kuhakikishie kwamba wewe ni wake. Hata kwambia sasa, mpenzi wangu, sasa tumeshatoka kwenye kutongozana, sasa tumeshakuwa ni wapenzi. Tuanze mipango, tuanze kujadili juu ya nini tufanye ili tuelekee sasa kule tunakokwenda kuja kuishi kama wapenzi. Na hapa ataanza kupanga mipango, ataanza kutambulisha kwa baadhi ya ndugu, lakini pia atakuwa haogopi kutembea na wewe, lakini pia atakuwa anakufahamisha kila kinachoendelea kwenye maisha yake. Lakini hatua ya inayofuata pale ya nne ni kipindi cha uchumba. Sasa kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho mwanamke na kushauri uwe ni makini sana. Kumbuka hapa ni kipindi ambacho una uwezo wa kutekwa kiakili usipokuwa makini. Ni kipindi ambacho yawezekana utahisi aibu kwa sababu ya mambo muda mwingine atakayokufanyia. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho ni cha kuchunguzana, lakini hapa kwenye kuchunguzana usiruhusu hata siku moja akuchunguze hadi ndani ya mwili. Kwa sababu gani? Mwanaume ukiruhusu akuchunguze mpaka ndani, ina maana utapoteza ile thamani yako mapema. Atagundua kile alichokihitaji, kumbe yawezekana ni kitu tu cha kawaida, na atahakikisha muda mwingine aje asifanye jukumu la kukimbiza mahusiano yenu ili akupate kwa haraka. Sasa kipindi hichi ni kipindi ambacho unatakiwa uwe serious kidogo. Hata kama ulikuwa na tamaa, ulikuwa ni muda mrefu hujafanya tendo la ndoa, jitahidi ujizuie kwa namna yoyote mpaka mkishaoana. Lakini hatua ya tano ni kipindi cha ndoa yako. Sasa kwenye ndoa yako hapa lazima ujue kwamba sasa mmeingia ni vitani, kwamba kuna kupanda, kuna kushuka, kuna maelewano, kuna kukatana, kuna mambo mengi ya ajabu. Kumbuka hicho vipindi vya mwanzo vilikuwa ni vipindi vya starehe, furaha na raha. Lakini kipindi cha ndoa ni kipindi ambacho usipokuwa makini itakuwa ni karaha. Lakini mimi huwa nasema kipindi cha ndoa ni kipindi ambacho yafaa kiwe ni cha raha. Msikilizane, mpendane, mjaliane. Mwe ni watu ambao hamna kinyongo baina yenu, mnavumiliana, Mwenzako anapokosea unamsikiliza, unamsamehe. Na hichi ndio kipindi ambacho inawezekana kiwe na magumu, lakini ukikichukulia easy na ukakijali, ukamjali mpenzi wako, mkaishi vizuri, basi hayatokuwepo matatizo. Ningeomba uzingatie haya, uzingatie hizi process kwa mpenzi wako anayesema anakupenda, ili usije ukajikuta umepata ndoa ambayo ni ndoana, au muda mwingine umepata ndoa ya mchongo. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuangalia and see you on the next lesson.